Naam, moja kwa moja basi kwenye sehemu ya Vijimambo, na kwenye Vijimambo asubuhi ya leo, swala ambalo basi kidogo ningependa tuweze kuangazia kwa kidocho tu. Kuna tabia hii moja ambayo ni tabia chwara sana. Naam, tabia ipi hiyo? Tabia yenyewe ni hii. Kuna watu ambao wazazi, na naongea kuhusu wazazi ambao unanisikiliza, watoto wako saa hizi wako mid term, half term, whatever you call it, lakini half term, ni wacha niite tu mid term, half term. Wako pale nyumbani. Lakini kuna wazazi ambao tuna tabia mbaya sana. Mzazi unapata mtoto ametoka pale shuleni, labda alikuwa na wenzake ama ametoka pale kucheza, alafu anakuambia mami ama dadi, so and so amenipiga. Alafu mzazi pasipo aibu, watoto walikuwa wanacheza, of course sometimes wanaweza fika mahali wananyang'anyana kitu fulani, wanang'ang'ania kitu fulani, na mmoja anagonga mwingine kidogo, na si tabia nzuri. Alafu mzazi hauna aibu, unamwambia alikugonga, aje hivi, na wewe si ungemgonga, ungemgonga pia, naye asikie, kwani wewe ni mtoto mgani unakaa tu hivi unagonga na wengine, si ungemgonga pia? Yaani unamchochea mtoto aende apige mwingine. Kuna kisa kimoja niliona mtoto mmoja ambaye ilikuwa kwenye mtandao of course. Mtoto amechukua kachupa fulani akagonga mwenzake pap, na mzazi akotoa hapa na shoot video, hana shida. Anambia si ugonge pia, na mbona kwani kugonga tu umenyamaza mtoto mgani wewe ni maziwa lala aje? Naye basi akaenda juu mmoja amgonga na chupa, akaenda akachukua sasa ile mtungi ya 20 liters, akachukua na haina kilo, kwa ilikuwa haina kitu, ni watoto wadogo tu. Akaenda huyu mwenzake hakujua, akaenda hivi ampata kajamaa mwenzake amesimama pale, akamgonga nayo kibuyu pa mpaka chini. Na mzazi anafurahi tu, anacheka, anasema yeye, so unaona, usi ukikaa hivyo, una mtu akigonga unarudisha tena. Yaani unafunza mtoto wako vita, unamfunza. You know, hata Biblia inasema kulipiza kisasi ni kwa Mungu. Naam. Kwa hivyo labda tungejifunza hilo, lakini si kwamba yafaa kubali tu apigwe, yafaa mkataze, ripoti na kadhalika, lakini sio kumfunza mtoto kwamba yafaa upige mwenzako. Je, mmoja nilisikia kisa pale kwa shule moja ya msingi ambapo alimwambia mtoto wake si akikupiga nawe unampiga. Alafu mtoto wake akienda shule, mmoja alipompiga na akajua huyu ni atanilemea kwa nguvu, akachukua mawe akamgonga nayo, akaletewa kesi. Mwingine ana bleed, anatokwa na damu, yafaa aende hospitali, ikabidi mzazi alipe. Je, ni hilo ndio wataka? Kwa hivyo please tusifunze watoto wetu vita pia. Mzazi jukumika vizuri, tuwalee watoto kwa njia nzuri, lakini mzazi hatari wa kufunza mtoto vita, hapana, hapana. Tabia chwara hiyo. Kama wewe ni mmoja wao, achana na hiyo tabia. Kwenye Vijimambo asubuhi ya leo tumesema hiyo ni tabia chwara zaidi. Ishindwe. Naam, make sure umesubscribe pale. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Naam, kidogo naweka pale mambo iwe sawa. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Kwa hivyo click hiyo neno subscribe, kisha click subscribe, kwambia sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell, alafu copy the link and share, na weka comment yako hapo chini. Mzazi upo? Kwa hivyo basi chini ya video hii kuna neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell iko hapa kando, alafu weka comment yako hapa chini. Kama wewe ni mzazi, hiyo tabia ni mbaya, usijipate katika tabia kama hiyo, au sio? Kwa hivyo basi make sure umesubscribe. Semezana nami pale Victor Mandala kwenye Vijimambo, tabia chwara. Tuache tuwalee watoto wetu kwa njia inayofaa na hakika itatufaidi zaidi. Kwa hivyo basi make sure umesubscribe, click notification bell, alafu ukiambia sign in, sign in Gmail account yako ndio tukujuze kila wakati tunapoenda live na kadhalika. Kwa hivyo basi make sure umefanya hivyo. Mungu akutende wema, na wazazi tuwalee watoto wetu kwa njia inayofaa. Victor Mandala, Vijimambo, na hiyo ni tabia chwara zaidi. Bye bye.